Tafadhali kaka, naomba upishe kwenye njia yangu. Sitaki kumdhuru mtu ambaye hajanikosea.
Kulikoni? Mimi sina kuuliza wewe. Hapa sijaelewa. Swali ndio gumu ama jibu ndio gumu?
Hapana baba, ni ndoto tu.
Ndoto. Mtoto wa kiume unaota ndoto kisha unapiga kelele kama mtoto wa kike.
Una haki ya kusema hivyo kwa kuwa hujui ni moto ndoto gani na inatisha kiasi gani.
Nieleze hiyo ndoto ikoje?
Haina haja. Methali tayari ushaonyesha dalili ya kuisahau. Hata kama nikikueleza bado hautakosa maneno ambayo yatakazidi kuniumiza tu.
Babu yako aliwahi kunieleza jambo. Kichwa chenye mawazo huwa mtaji wa matendo ya mwili. Akiwa na maana, fikra za mtu ndizo huumba ujasiri au udhaifu na kutekeleza agizo kwa mfumo wa ndoto.
Kwa maana hiyo
Endelea kuota. Wewe ota tu, na hakuna atakayekwambia kutumia kidogo ulicho nacho. Hata farasi kakushinda maarifa. Farasi anajua kutumia kidogo alicho nacho, na ndiyo maana akichoka ukalia goti lake.
Khalidi. Oya Khalidi.
Wewe nani?
Ni mimi Muso mzee.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante.
Karibu. Asante.
Vipi? Khalidi ametoka?
Hapana. Khalidi hajatoka, Khalidi yupo. Ila hatambui kuwa fahari ya mtunza ngoma ni kuchagua wimbo mzuri kwake. Hilo Khalidi hatambui.
Unajua mzee wangu, hapa ndipo unaniacha hoi.
Wala sikuachi hoi. Mnakuwa nyinyi. Yapaswa kutambua kuwa hata macho yana uwezo mkubwa wa kusema uongo kwa kuona ukungu ili hali tando ya buibui.
Ukiwa na maana gani?
Karibu kaya.
Maana yangu ni kwamba farasi mnayempanda nyinyi, mimi nimempanda mama yake. Kwa kupunguza tafakari kwako, rafiki yako amejawa na mawazo yaliyopelekea kuunda matukio. Badala ya kunishirikisha mimi baba yake, tutazame namna gani ya kulitatua hili tatizo, anatengeneza mazingira ya kulimaliza yeye mwenyewe.
Sasa mzee, inawezekana vipi Khalid limkute tatizo asikushirikishe wewe kama mzazi wake?
Mimi nilishangaa kama ulivyoshangaa wewe, lakini ndio imeshawezekana hiyo. Na kwa kuthibitisha haya maneno yangu, zunguka nyuma kamtazame Alidi huko, hali aliyokuwa nayo. Ukishamwona Alidi huko jinsi alivyochanganyikiwa, ndio taamini hayo maneno yangu. Zunguka nyuma kamtazame Alidi.
Khalid. Khalid. Oya Khalid.
Karibu.
Asante. Unaumwa nini ndugu yangu?
Ndugu yangu. Yaani kiukweli siko sawa kabisa. Ingawa sijui tatizo kubwa linalosumbua ni.
Sasa kama hujui tatizo linalokusumbua ndugu yangu, mbona unakunywa dawa?
Hizi dawa za maumivu tu.
Hata kama inakuwaje unakunywa dawa za maumivu bila kujua nini tatizo linalokusumbua?
Mbali na kujisikia vibaya, lakini pia hata kichwa kinaniuma sana. Ndio maana nikapata wazo hili.
Samahani. Jua unavyojisikia mzee umemfahamisha?
Mzee anajua kila kitu. Ila si unajua za zamani hao alivyo. Unamfahamisha kitu anataka kuingiza na zake ambazo hazina msingi.
Khalid, sikiliza. Jitahidi sana kuwa unamfahamisha mzee pindi unapokuwa na tatizo limekukwaza katika maisha. Mzee yule kakutangulia kuona jua wewe. Na si kuona jua tu. Mimi imani yangu inaniambia kwamba mzee anajua mengi kuliko wewe.
Sawa ndugu yangu. Ondoa hofu juu ya hilo.
Unajua leo umenipa wakati mgumu sana Khalid. Unafahamu fika jana umenipotea katika mazingira ya kutatanisha. Alafu inafika siku hii ya leo tangu asubuhi nakupigia simu zaidi ya mara 7. Simu haipatikani hewani. Imenilazimu niache kazi za watu pale ofisini ili nije nijue kulikoni.
Ndugu yangu. Yaani kiukweli kabisa leo nimeamka hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Hivyo sikuona hata umuhimu wa kuwasha simu.
Sawa Khalid. Lakini jitahidi sana unapokuwa na tatizo unafanya mawasiliano. Wewe unafikiri sisi pale ofisini tutajuaje una matatizo bila kufanyika mawasiliano?
Sawa ndugu yangu, naomba tusameane tu kwa hilo. Ila kupoteana kwetu jana nahisi ndio sababu yangu ya malazi.
Kivipi?
Tatizo langu mimi nahisi inasababishwa na mawazo. Na ndipo nikajenga umbo likasababisha kuota ndoto mbaya sana. Na ndio sababu kuwa katika hali mbaya kiasi hiki. Ila yote haya naamini mawazo yangu tu.
Mbona sikuelewi Khalid?
Ni Picha inahusu maisha yangu kwa ujumla. Lakini mwisho ya yote nimebaini ninachokihitaji sitafanikiwa, na mwisho wake itakuwa ni kifo kibaya sana kwangu.
Kivipi?
Kaka, wewe acha tu. Labda nikuulize kitu. Kwa mfano mimi nimeota ndoto. Kuna kitu nimekitafuta sana katika maisha yangu. Dakika za mwisho nafanikiwa. Lakini kabla sijafanikisha lengo langu nakamatwa na mwenye mali na kuchinjwa. Hivi unahisi nini hatima yangu?
Mimi naona unazidi kunipa wakati mgumu Khalid. Ila nikwambie kitu. Mara nyingi huwa ndoto ina mambo haya. Unaweza ukaota ndoto mbaya mbaya kweli kweli, lakini baadaye ikageuka ikawa nzuri tu. Japokuwa jambo hili linategemeana na kichwa cha mtu aliyeota hiyo ndoto. Ujue ndugu yangu, wewe una jambo wewe. Sema unanizunguka tu. Hivi kwa nini hutaki kuwa mwazi nikajua nakusaidia vipi?
Bado siri kwa wakati huu. Ila nashukuru sana kwa kuamsha matumaini yako.
Mwanjangalole, mwanjangalole. Ye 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 ye. Uhai wa baba popote kwe. Karibu.
Asante.
Kuna usalama kweli? Karibu kae.
Mimi sio mkaaji mzee wangu, ila nina malalamiko kuhusu mwanao.
Unamaanisha Aridi, si ndio?
Huyo huyo Alidi. Mwambie sipendi. Mimi ni binadamu na nimeumbwa kama viumbe wengine.
Endelea na kusikiliza.
Ipo hivyo mzee wangu. Tafadhali naomba ufikishe ujumbe kama nilivyofikisha kwako.
Sawa, nimekuelewa mama. Na kwa mazingira hayo nimepata picha jinsi gani mwanangu alivyokuvuruga. Maana leo hata salamu hatukupeana. Yametangulia mashtaka tu mama.
Nisamehe sana kuhusu swala la salamu. Ila tafadhali naomba ufikishe ujumbe kama nilivyofikisha kwako.
Hilo la kwanza mama. Lakini la pili, malalamiko yako hebu yaainishe. Maana mpaka sasa wala sijapata mazungumzo ya kuanzia. Hebu nieleze Alidi amekufanya nini?
Mimi nimemaliza mzee wangu. Kikubwa naomba ufikishe salamu kama nilivyofikisha kwako. Naamini ukifikisha vizuri utapata simulizi ya ugomvi wetu kupitia yeye.
Si bure. Hapa kuna jambo.
Nahitaji kujua unatoka wapi sasa.
Nilienda sokoni.
Ratiba yako ulionipa ni kila siku asubuhi na mapema unakwenda sokoni, kufikia mida ya saa 4 umesharudi. Sasa leo nahitaji kujua mchana huu unatoka wapi? Ulikwenda wapi kabla ya kufika sokoni ama baada ya kutoka sokoni?
Hakuna sehemu yote niliyopitia mume wangu, lakini asubuhi nilichelewa kutoka hapa nyumbani.
Usinifanye mimi mjinga. Ni nini kilichokufanya uchelewe kutoka hapa?
Nilikuwa nafua mume wangu.
Kitu gani kilichokufanya uchelewe kufua? Sina kuuliza wewe, kwa nini umechelewa kufua?
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena kosa kama hili.
Nakwambia kwamba mimi habari za kufanyia nao.
Shikamoo mzee.
Marhaba, ujambo bwana?
Jambo, karibu.
Asante. Halidi, unajua hakuna kitu nisichokipenda mimi kama kugombana na jirani zangu. Hilo wewe unalijua.
Baba, nalijua hilo, lakini baba, bado sijakuelewa unamaanisha nini hasa.
Wa kusema sijaelewa wewe au mimi?
Mimi baba?
Kwani hapa tunaongea watu wangapi?
Mimi na wewe.
Basi mimi ndio niwe nimemkosea Shaki, wewe kuwa hakimu. Suluhisha.
Kumbe ishu yenyewe kuwa swala zima la Shaki. Wala isikuumize kichwa hilo swala. Alafu unajua mwanamke kuna kitu kwangu anakitafuta si bure.
Ndio nieleze sasa. Maana yake Shaki amekuja nyumbani ameleta mashtaka. Na cha kushangaza amelalamika, lakini wala hakunieleza nini wewe umemkosea.
Yaani masuala yenyewe yamekaa vibaya kabisa. Na ndio maana hata yeye mwenyewe ameshinda kuhadithia hadithi nzima jinsi ilivyo. Kama utakuamini hilo, ngoja. Muso! Muso! Hebu njoo mara moja.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo bwana.
Sijambo.
Hivi Muso, kati yangu mimi na Shaka kuna kesi gani katikati hapo?
Kwani kumetokea nini?
Shaka na nyumbani kwa mzee wangu kaenda kunishtakia.
Mzee, haya madai yao wala wasikuhusishe kabisa.
Sasa wasinihusishe mimi. Ndio yameshakuja mashtaka nyumbani. Mimi kama mzazi nafanyaje?
Madai yake hayo mzee wangu wala hayana msingi wowote. Mimi ninachokuomba mzee, hii kesi niachie mimi nitaimaliza.
Sawa. Ila mnanifanya mimi nihisi kama mchezo wa kuigiza. Maana majibu yenu na hali aliyokuja nayo Shaki nyumbani, yaani mimi mnazidi kunipasua kichwa tu.
Baba, Muso ashakwambia atalifanyia kazi hilo, akiamini lipo ndani ya uwezo wake. Shida iko wapi?
Hapa kilichoniponza mimi hapa ni kuzaa. Nitafanyaje na mimi nishazaa? Kama nisingezaa haya yote yasingenikuta.
Mzee wangu, mimi niseme samahani kwa usumbufu.
Haya bwana, kazi njema.
Kaka, huyu mzee mambo mengi huyu. Kaka wewe acha.
Mimi siko mbali sana na maamuzi aliyochukua kakako. Na hata wewe chukua muda wako, jaribu kutafakari hili swala, utagundua nini alikuwa amemaanisha. Mimi sina jinsi mwanangu, lazima niongee kwa kuwa wewe ni mwanangu. Ukiharibikiwa wewe ndio nimeharibikiwa mimi. Sasa kwa nini tusichukue tahadhari mapema?
Msikie ninachokiongea mimi sikielewi. La hasha. Isipokuwa nampenda sana Mr. Ali. Nipeni muda niongee naye. Ikitokea tabia zake haziniridhishi, nitaomba talaka, nitarudi.
Hayo ndio tusiyoyataka sisi sasa, mambo ya kuolewa na kuachika. Unajua mwanangu, hakuna kitu kibaya kama kuolewa na mtu asiyefahamika. Anaweza kukufanyia chochote na sheria ikamlinda.
Kuolewa ni kama ajali. Hujui gari gani itapata ajali. Gari ikitokea panda, mitihani huko anijua Mungu.
Tafsiri ya kusema hivyo mwanangu, yupo anayefahamika kitabia na hata familia yake.
Eti nahisi atakufaa zaidi mama.
Mapenzi ni utashi wa mtu. Ili uishi vizuri kwenye ndoa yako, inatakiwa umchague mtu ambaye unampenda kwa dhati.
Unafikiri yule jamaa uliokuja naye jana ndio unayempenda kwa dhati?
Huyo ndio ndoto yangu, na ikitokea nitakatazwa kuolewa naye, basi niko tayari kuriski maisha yangu, maana nampenda sana.
Sawa, nimekusikia na nimekuelewa unachokisema. Nitayafikisha haya maneno hivi hivi kwa kakako ili abadilishe msimamo wake, maana hatuwezi kubadilisha mlango kwa dirisha.
Mama, usipitishe hata neno moja. Huu ndio msimamo wangu, na waahidi hamtosikia kesi wala migogoro kwenye ndoa yangu.
Wajui wanaume mwanangu.
Ni kweli mama, lakini si kwa mistari.
Vipi wifi? Asante. Mbona unaonekana mnyonge hivi? Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Sio kweli. Mimi nakujua sana wifi yangu. Haupo hivi. Nani kakupiga kiasi hicho?
Wifi yangu, hivi unahisi atanipiga nani zaidi ya kaka yako?
Ugonjwa umeufuga huo wifi. Laiti kama ningekuwa ni mimi, asingethubutu kufanya tendo kama hicho.
Wifi yangu, hivi unahisi hata kama ungekuwepo ungemfanya nini? Si unamjua kakako jinsi alivyo korofi.
Kiukweli, roho inaniuma sana wifi yangu. Kwa nini akupige? Kwani wewe una wazazi mpaka akuhukumu kiasi kama hicho?
Wewe unazungumza humu ndani kama nani?
Kikweli kaka kufanya fair.
Haya, hilo darasa ulilokuwa unampa, nenda huko kashtaki, alafu mimi nitakuonyesha nini kitafuata.
Nimeitikia wito.
Maskini ni mvumilivu wa ziki kwenye bahari ya jasho. Mara nyingi huambulia mateso na dhuruba kali dhidi ya mtindo wake wa uvumilivu.
Nimekuelewa. Ila nahisi kama uvumilivu ulioonyesha unatosha kukupa jibu la nini natarajia kuvua katika bahari ya jasho.
Sitaki kukata tamaa mapema, ila kuna umuhimu mkubwa wa kuonyesha jitihada zangu juu ya kile ninachokihitaji kwenye bahari hiyo.
Nikwambia kitu Shaka.
Ndio maana nikakuita hapa, lengo useme kitu juu yangu.
Mzee wangu aliniambia kilaka kisichostiri ni hatari zaidi kuliko ubovu unaonekana dhahiri.
Ukiwa na maana.
Kwanza kifichi maungo zaidi ya kuzalilisha. Sasa kwa nini ng'ang'ania kitu ambacho hauna faida nacho? Nashukuru sana kwa kuniita huku na pia kwa kutumia hekima. Nafikiri juu ya hili sintopata usumbufu tena juu ya swala hili.
Khalidi, naomba unipe muda kidogo.
Muda niliotumia unatosha kabisa kujua nini ulikuwa unahitaji na nini mimi nilikuwa ninahitaji. Kwa heri.
Halidi! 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 Kosa langu liko wapi katika hili? Nimekosea wapi mimi? Nasema sitokubali kushindwa.
Yangu.
Bila samahani.
Nimepewa ramani na mwenyeji wangu, lakini nahisi kufeli. Sijui unaweza ukawa unamfahamu Muisizia.
Hapana, hilo jina ni geni kwangu. Vipi kwani? Hauna namba zake za simu ukampigia?
Hilo ndo tatizo kubwa. Yaani simu yangu toka jana haitumi message wala nikipiga inasumbua. Simu hazitoki.
Usijali, unaweza ukanitajia namba yake ili tuweze kumpigia.
Ene 0713 191515. Halo. Naam. Labda mwelekeze huyu dada hapa, anaweza kaa anaelewa. Ya. Ongea naye labda.
Halo. Yuko mtaa ya Minyanjani hapa. Sawa. Sawa basi, jitahidi ukae maeneo hayo, muda si mrefu mgeni wako atakuwa amefika. Sawa. Sasa hapa inabidi unyooshe barabara. Mbele hapo utakuta barabara inaenda hivi, unaenda nayo. Alafu kwa mbele utakuta barabara nyingine inanyoosha hivi. Wewe nyoosha nayo moja kwa moja, utakutana naye.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, Mungu akubariki.
Mwanangu, umri umekwenda sasa, si vizuri kuishi kwa mashindano.
Baba, mimi niishi mashindano na wewe? Kwa lipi hasa mpaka nishindane na wewe mzee wangu?
Kwa taswira ninayoiona inanipa picha ya mashindano.
Taswira. Taswira ipi inatoa picha mashindano kati yetu?
Humu ndani tunaishi wawili, kati ya mimi na wewe. Bahati mbaya zaidi, wote ni wanaume. Sasa wewe huoni kama hayo ni mashindano kati ya baba na mtoto?
Hapo mzee wangu nimekupata vizuri. Labda nikwambie kitu. Unajua kila kitu inatakiwa kuna subira. Maana mwanamke ambaye namhitaji mimi ni mwanamke wa ndoto yangu.
Aha. Mwanamke unayemhitaji wewe ni mwanamke wa ndoto yako. Lakini si unafahamu kwamba muda hauna urafiki na mtu?
Ya, nalijua hilo. Ndio maana nikakwambia kuwa na subira. Maana mikakati mizito juu ya hili. Ingawa zinahitajika juhudi binafsi kuifanikisha hili.
Haswa ni kipi kinachokwamisha swala hili?
Muda haujafika baba. Ila mipango yangu kaa sawa, nitakujulisha kila kitu. Au utajua nini kilikuwa kwanza juu ya hili.
Aha. Basi sawa. Mimi nilikuwa naonyesha msisitizo tu. Mimi ni kama baba yako, sipaswi kukaa kimya katika jambo hili.
Sawa mzee wangu, nimekuelewa.
Mbona umechelewa?
Dukani kulikuwa na foleni kidogo.
Unajifunza uongo.
Hapana, uongo wa vipi tena mume wangu?
Unathubutu kuongea uongo wakati mimi mwenyewe nimetoka nimekushuhudia kwa macho yangu. Unaongea na wanaume zako, mwanamke malaya sana wewe.
Hapana mume wangu. Ungeniuliza kwanza yule ni nani?
Nikuulize mara ngapi?
Lakini mume wangu.
Lakini mwanamke malaya wewe, unatongozwa na kutoa namba zako za simu hapo hapo
Ali, kwa nini unanifanya nichukie ndoa yangu kiasi hiki? Tangia umenioa, kipigano chakula changu, matiti ni godoro langu, hadi mpaka lini?
mpaka pale utakapojirekebisha na kwenda sawa na mimi. Mimi nilidhani nimeoa mwanamke mwenye maana zake, kumbe nimekuja kufuga kahaba.
Asante sana kwa matusi yako. Iko siku Mungu atanilipia kwa hiki unachonifanyia.
Wewe Fanye Mungu ana kazi za kufanya. Ina maana aache kukaa na wasikiliza watu wema huko maombi yao akae anakufuatilia wewe shetani akulipie.
Mimi kwa upande wangu ndugu yangu, sioni kama wazo la mzee ni baya, kwa sababu ukizingatia wewe tayari ni umri unakuruhusu kufanya hivyo. Kwa nini usimfurahishe mzee wako? Huwezi kujua mzee ameona nini hadi ameamua kuja na wazo kama hilo.
Kaka, hujanielewa vizuri. Mimi sipingani na wazo la mzee, isipokuwa kwa sasa nipo kifungoni na ndio maana nashindwa kufanya maamuzi sahihi.
Faridi, embo funguka, wewe unakwama wapi? Mimi nikusaidie.
Kiukweli wewe rafiki yangu karibu sana, ambaye nimesha kuamini sana, na ndio maana kufungulia yaliyopo ndani ya moyo wangu. Yaani amini usiamini, mimi ni mfungwa huru.
Fungwa huru?
Nilijua tutashangaa, ila maana yangu iko hivi. Nimetokea kumpenda msichana mmoja hivi, yaani nampenda kupita maelezo, lakini nashindwa kufanya maamuzi kwa kuwa yeye ni mke wa mtu.
Unasemaje wewe?
Ukweli uko hivyo, na nampenda sana kupita maelezo.
Sikiliza Hali, naomba nikupe maneno ya akiba ndugu yangu, tena jitahidi uyatie akilini. Hata siku moja haiwezi kutokea kisigino kikapata stara kwenye kanda mbili iliyotoboka.
Kuna maana?
Bado hujafanya chaguo lililo sahihi. Mtu mwenye akili timamu hawezi kuwekeza mapenzi kwa mke au mume wa mtu.
Sikiza nikwambie, ni kazi ngumu sana kubadilisha maamuzi yaliyopo ndani ya moyo wangu.
Sawa Hali, lakini inapobidi ndugu yangu, inabidi iwe hivyo. Kumbuka hata Msondo waliimba, vipo vingi vya kupenda, vingine vina madhara. Ndugu yangu, hizo tamaa tamaa zako, hiyo tamaa hiyo tunakuzika. Hoho ndugu yangu, mapenzi ya mke au mume wa mtu mwisho wake siku zote huwa sio mzuri. Nisikilize vizuri. Kwa upande wangu mimi nimemaliza. Akili kichwani mwako.
Karibu ndugu wangu.
Asante. Pole sana dadangu. Una tatizo gani?
Hapana. Mbona niko sawa.
Hapana, sio bure, kutakuwa na shida. Hebu nieleze, mimi ni mdogo wako. Una tatizo gani?
Niko vizuri tu, isipokuwa tangu jana mwili ndo naona unanisumbua sumbua, lakini niko sawa.
Pole sana. Vipi hospitali umekwenda? Maana usijisikie vibaya alafu umelala ndani.
Bado sijaenda, ila namsubiri mume wangu akitoka kazini ndio tuende hospitalini.
Halo.
Umeshafika?
Ndio nimefika mama.
Mpe niongee naye. Vipi afya yako mwanangu?
Mimi mzima wa afya mamangu,
Natamani sana kuja kukuona mwanangu, ila miguu inaniletea tabu sana.
usihofu juu ya hilo. Hata mimi namsubiri siku mume wangu atakapopumzika ili tuje kukuona, maana hata yeye amelizungumzia sana hilo.
Haya mwanangu, nakutakia kila la heri.
Aya mama, bye.
Uko sawa kweli dada?
Shaka. Kwanza naomba nikushukuru kwa kunisikiliza. Kitu kingine, ni muda mrefu nimekuwa nikikufuatilia.
Hivi nikitumia lugha gani ndio unaweza ukanielewa?
Mimi nafikiri kutumia Kiswahili majibu yetu yataambatana vizuri sana.
Lakini Shaka, ni kwa nini unashindwa kuamini kwamba mimi nakupenda kutoka moyoni?
Na wewe kwani hutaki kuamini kwamba sikupendi kutoka moyoni?
Acha basi masiara. Hivi unajua hayo maneno yako yananiumiza kwa kiasi gani? Kiukweli Shaka, mimi kwako nimekuwa kama mtu aliyerogwa. Akili yangu haitaki kusikia wala kuambiwa chochote kwa ajili yako. Hebu kuwa na huruma basi kwa mtoto wa mwanamke mwenzio. Shaka, kauli yako ndio itakayokuwa ukombozi kamili wa moyo wangu, endapo kama utatamka kuridhia ombi langu. Tafadhali Shaka, nakuomba nihurumie na uridhie kuwa na mimi. Nakupenda. Shaka, pole sana. Sikutegemea kama maneno yangu yatakuumiza kiasi hiki, lakini mimi nilikuwa najaribu tu kueleza hisia zangu.
Ni kweli maneno yako yameniumiza sana. Kiukweli yamenifikisha mbali sana. Tafadhali Mr. Ali, naomba uniache niende zangu, maana akili yangu umeivuruga sana.
Sawa, mimi nakuruhusu uende, lakini nilikuwa naomba uniahidi chochote kuhusu maneno yangu.
Usiumize kichwa kuhusu mimi, na tena sahau kuhusu mimi.
Shaka.
Nitaka kushangaa maneno ya Enka, maana leo toka asubuhi naona dalili za furaha kwangu, lakini nikaanza kushangaa, jua ninazama, alafu pasipo kuona furaha aina yoyote ile. Kumbe lengo lilikuwa ni hili. Asante Mungu kwa kunikutanisha na mwanamke nimpendaye.
Tafadhali Alidi, naomba niache hapa nilipo, tayari nimeshavurugwa mimi.
Sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hiyo, nikiamini kabisa na msaada mkubwa wa kurudisha furaha yako. Furaha ikianza kwako, naamini itarudi kwangu, maana mimi najua na kila mtu analijua hili katika maisha. Kila mtu amepewa upendo wa dhati kutoka moyoni. Haitakuwa vibaya mwenye hisia za kweli kumuonyesha yule ampendaye kwa dhati hisia alizonazo. Sasa mimi kosa langu liko wapi mama?
Hivi wewe mimi unanichukuliaje labda? Eh? Mimi ni mwanamke, tena ni mwanamke ninayejiheshimu. Mimi najua unajua, ilo unajifanya ujui. Mimi ni mke wa mtu, tena ni mwanamke ninayejiheshimu na kujua nini thamani ya ndoa yangu. Na kuanzia leo naomba unikome na ufute hisia zangu kwako.
Hivi una uhakika gani na unachokisema mwanangu?
Kama tatizo lingetokea nje ya nyumba yao, asingeshindwa kuniambia.
Vipi ulimshirikisha kwa hilo?
Kwa kuwa kuonyesha ushirikiano, nilihofu kuuliza juu ya hisia zangu zinavyonituma.
Ipo haja ya mimi kesho kwenda kumuona.
Haina haja ya wewe kwenda. Mai sio mtoto mdogo. Akiliona hili lina sababu kulipeleka nyumbani, atalileta. Maana mkumbuke siku ya ndoa, mlisema mistari nyinyi ndio wazazi wake. Na Mai kule aliko ndiko aliko wazazi wake. Huenda umeshalimaliza ndio maana hakutaka kusema.
Pamoja na yote, mimi bado nakulaumu wewe.
Lawama hizo mimi inaingiaje?
Mapatano yetu ilikuwa wewe uende kule ukamwangalie dada yako kutokana na ukimya uliozidi. Na vile vile simu pia hapatikani. Na kama ana tatizo basi limetokana na nini? Si ndio makubaliano yetu haya?
Nilitaka kufanya hivyo, lakini hakuonyesha ushirikiano. Na baadaye nikahisi kutokana na alama za kipigo zilizomo usoni mwake, kwa kuwa alizificha, nikahisi ataniambia kwa kuwa niliona, lakini bado hakutaka kusema ukweli. Huwezi amini, mpaka kunisindikiza akanisindikiza, na lilo moyoni hakusema.
Kulingana na hali jinsi ilivyo, itabidi mwanangu sikauke mlangoni kwao. Inawezekana iko siku akafunguka tukajua ukweli wa hili swala badala ya kubahatisha mwanangu. Nasikia?
Na ikitokea kama kweli mumewe kamrudi, utamfanya nini?
Hakumkuta juu ya mti. Ana kwao na wazazi wake tupo.
Mimi nataka kujua utamfanya nini na yule mkweo?
Nitamuita mkwe kitu gani, nitamkanya na akirudia atamrudisha mwanangu.
Samahani mume wangu, kuna kitu nilikuwa naomba nikuulize. Au basi nitakuuliza siku nyingine.
Kwa nini iwe siku nyingine?
Hapana, naona kama leo hauko sawa. Vipi kazini? Kwema?
Kwema,
Eti mume wangu, lakini samahani kama nitakuwa nakukwaza.
endelea na kusikiliza.
Leo nilikuona ukiwa chochoroni, ulikuwa umepiga magoti ukimwomba mwanamke.
Hebu nitolee upuuzi wako hapa. Na leo utaniambia kule uchochoroni wewe ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimemsindikiza Mina, leo alikuja nyumbani kunitembelea.
Bado hujaniambia vizuri. Nataka uzungumze kwa herufi kubwa mpaka nikuelewe. Kila siku nilikuwa naambiwa mke wako malaya, mke wako malaya, nikawa siamini. Sasa leo umenithibitishia wewe mwenyewe kwa maneno yako.
Lakini mume wangu, mimi sina tabia hiyo.
Unanifanya
Kuonea huruma sana mwanao. Mzigo ulionitwika ni mzito sana, na siwezi kusema kwamba sitokusaidia, ila kwa hili unahitajika mchango wako mkubwa sana.
Usihofu mama mdogo kuhusu hilo. Kwa akili yangu mimi nimefeli kabisa, na ndio maana nikaamua kuja kwako nikiamini kabisa kupitia utu uzima wako hakuna kitakachoharibika.
Nashukuru mwanangu kwa kunielewa, ila cha kwanza katika maisha hii lazima utengeneze ukaribu na mzee Ngeso, na cha kufanya baadaye nitakwambia.
Itawezekana kweli? Maana yule mzee alivyokuwa mkorofi, si unamjua? Lakini
Unapokuwa na shida hutakiwi kukata tamaa, ukiamini kwamba uoga wako ndio umaskini wako.
nitajitahidi kupitia hilo.
Ukionyesha tabia njema kwa baba, ni rahisi yeye kukupa msaada kwako na wewe kutimiza ndoto yako.
Kiukweli mama mdogo, mimi niko tayari kwa lolote lile, nikiamini hiyo ndio njia sahihi ya kutimiza ndoto yangu. Nampenda sana Alidi.
Sijakataa, ila tumia njia hii ili kumkamata umpendaye.
Niseme nashukuru sana kwa njia ya kwanza ulionipa, ila usinichoke. Nikihisi zoezi limekuwa gumu, nitarudi tena tuje tujadiliane ili tupate njia mbadala. Kikubwa mafanikio.
Wala usijali, maana sisi huko kote ndio tulikotokea.
Kwa habari zenu mafundi.
Ah, salama tu. Ah, fresh.
Wema.
Kwema ndugu yangu.
Bwana samahani mara moja. Asante. Bwana vipi?
Safi.
Bwana samahani. Gari yangu imekorofisha kidogo na nimekosa msaada wa kuivuta kuileta hapa. Sijui nyinyi mnanisaidiaje.
Pole sana.
Sijapoa bado ndio maana nimefuata tiba.
Ndugu yangu, kama unavyotuona hapa, kazi zimetubana sana siku hii ya leo. Labda tungefanya ungekuja jioni, au labda kama vipi utuelekeze nyumbani ni wapi mtu anaweza akaja kuifanya hiyo kazi baadaye.
Sawa, na mimi nyumbani kwangu sio mbali sana. Ni hapo tu nyuma mtaa wa pili hapo.
Hapa karibia serikali za mtaa.
Ewa. Sasa hiyo hiyo ofisi ya serikali za mtaa unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ile ya tano yenye geti jeusi ndio nyumbani kwangu.
Ah, maeneo yale nayapata, wala hamna shida.
Sawa, mimi nawategemea bwana, msiniangushe na kesho nikaenda kazini kwa miguu.
Ah, wala usijali.
Sasa mimi acha nielekee kazi. Kitu nitakachokifanya mimi nitawasiliana na wife. Fika pale, tutaangalia tatizo, tutalijulisha, tutaangalia wapi.
Hiyo wala haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Haya, kazi njema. Poa poa. Poa. Nawaamini bwana.
Haya jamani.
Msinitembeze kwa miguu na kesho.
Hivi jamaa kaondoka?
Kwani una matatizo gani?
Kabla sijakwambia tatizo lilokuwa nalo, hebu niambie jamaa kasema nini?
Mshikaji amekuja hapa anadai kwamba nyumbani gari yake ilizingua. Anachotaka ni fundi atoke hapa aende akairekebishe. Mimi nimemwambia kwamba sasa hivi tuna kazi nyingi, kwa hiyo kama anaweza aje baadaye au atuelekeze nyumbani ni wapi ili mtu aende akaifanye.
Kwa hiyo yuko nyumbani kwake anakusubiria ama?
Sio kwamba atusubiria. Yeye ameondoka zake ameenda kazini. Kwa hiyo mtu atakapotoka hapa akifika pale kwake, mke wake atampigia simu, mambo yote ataka. Kwani una tatizo gani jamaa yangu?
Usijali. Muda ukifika utajua kila kitu.
Umefuata nini nyumbani kwangu?
Huo sio ustaarabu. Nikaribishe kwanza ndani, kisha swali lako ndo uulize.
Karibu.
Asante.
Mbona umeishia hapo?
Hapana.
Panatosha hapa. Sasa swali lako unaweza ukauliza.
Nini kimekuleta nyumbani kwangu?
Leo nimeamua kuitoa roho yangu sadaka. Kwa yote itakayotokea na itokee tu. Nimechoka kuishi na maumivu ya moyo wakati ipo sehemu ya kufikisha ujumbe wangu na maumivu kupoa kwa upande wangu. Na sipati fursa ya kuelezea ya namna na maumivu yanavyonitafuna ndani ya moyo wangu. Ila kwa kifupi, nakupenda sana Mai. Na hata kama kungekuwa neno jingine tofauti, basi ningelitafuta ili nikwambie, ili ujue tu jinsi gani ninavyokupenda Mai. Nakupenda sana.
Siwezi nikazizuia hisia zako, lakini si unajua kuwa mimi ni mke wa mtu. Hivi unafikiri nini kitafuata baada ya hapo?
Hakuna kingine zaidi ya mapenzi tu.
Unafikiri nikikupa unachokihitaji utaacha kunisumbua sumbua? Maana lengo langu ni kuridhishe ili niondoe usumbufu kwangu.
Si vibaya.
Okay, basi subiri nijiandae,